Habari, karibu tena katika kipindi changu pendwa cha Nyau Kitchen, na siku ya leo nimeweza kukuandalia training ya jinsi ya kutengeneza juisi ya matunda. Na kabla sijaanza kutengeneza matunda yangu, hatua ya kwanza niliweza kuyaosha. Lakini leo nataka nikupe faida moja, ni kwamba nitakwenda kuelezea faida ya kila tunda. Nitaanza na tunda langu hapa, kama unavyoona niko na tikiti, kwa Kiingereza huwa wanaita watermelon. Na of course kazi za tikiti ni nyingi sana. Kazi ya kwanza, tikiti kama unavyojua ina maji maji mengi sana, ambayo hayo maji yanaenda kusaidia ubongo. Kwa hiyo inakufanya uweze kuwa na akili, kwa sababu hasa ubongo 85% ni maji. Na kazi nyingine inasaidia kuimarisha mifupa pamoja na meno. Lakini pia kama tunavyojua tikiti lina maji mengi, linasaidia kupunguza uzito. Calories zake ni chache, lakini maji ni mengi. Kwa hiyo ukihitaji kupunguza uzito unaweza ukatumia tikiti. Tunda langu la pili kwa siku ya leo niko na embe. Kama unavyoweza kuona juisi yangu ya leo nitakwenda kutumia embe dodo. Embe ni nzuri sana, of course linasaidia katika mmeng'enyo wa chakula pia. Kama tunavyojua embe lina kamba kamba nyingi, kupitia hizo kamba kamba kwa Kiingereza huwa wanaziita fibers, zinasaidia kumeng'enya chakula vizuri, lakini pia linatupa nguvu, pia lina vitamini C ambayo inasaidia kulainisha ngozi pamoja na A ambayo inasaidia kusafisha macho. Tunda langu lingine leo ni nanasi, kama tunavyoweza kuona nanasi pale. Na of course juice ya nanasi na yenyewe ni nzuri sana kwa sababu pia vile vile juice ya nanasi inaimarisha mifupa pamoja na meno, lakini pia na yenyewe ina fibers zinasaidia mmeng'enyo wa chakula. Niko na ndimu hapa. Kama tunakumbuka katika video zangu zilizopita nishaweza kutoa training ya juice ya ndimu na faida za ndimu. Kwa hiyo refer Nyau Kitchen, andika pale juice ya ndimu na itakuletea na kazi zake zote. Lakini pia niko na tangawizi au huwa anaita ginger. Kama tunavyojua tangawizi huwa inasaidia kuponyesha kifua. Kama una shida ya kifua, tangawizi itakusaidia, lakini pia tangawizi inasaidia kuondoa kama kuna uvimbe mwilini, huwa pia tangawizi inasaidia. Na ina kazi nyingi sana, hata tukikumbuka tangawizi ukitumia katika chai au ukichemsha tangawizi ukichanganya na ndimu, pia ni dawa nzuri ya korona. Kitu kingine niko na iriki. Of course iriki kazi kubwa niseme kwa siku ya leo katika juisi yangu ni kuweza kuleta taste nzuri na harufu nzuri. Iriki pamoja na tangawizi. Lakini pia nitakwenda kutumia sukari kiasi kidogo tu kwa sababu maembe yangu yana sukari nyingi sana. Lakini pia siku ya leo kama tumezoea katika video za nyuma nilikuwa nikitengeneza juice kwa kutumia maji. Siku ya leo nitatumia maziwa. Sitakwenda kutumia maji. Kwa juisi yangu ya leo itakuwa ni kwa kutumia maziwa. Okay, ngoja tuendelee kuona ni process gani ambazo naendelea kuzifanya. Naenda kuanza na hatua ya kwanza ya kwenda kumenya maembe. Okay, kama nilivyosema hatua ya kwanza nilikwenda kumenya matunda yangu, na kama unavyoweza kuona matunda yangu yote yako tayari na nimeshakwenda kuyamenya. Na kama tunavyoona hapa kuna mchanganyiko wa kila kitu, kuna embe, kuna iriki, kuna nanasi pamoja na ndimu yangu nimeweza kuikamulia humu humu, na tangawizi pia nimeweza kukata vipande vidogo vidogo. Okay, tuendelee sasa tuweze kujua ni jinsi gani nitakwenda kutengeneza juisi yetu. Hatua ya kwanza nitaweka sukari katika blender yangu, nitaiweka chini kabisa ili iweze kujiblend vizuri. Okay, mara baada ya dakika kama mbili na kwenda kuifungua juisi yangu, na kama unavyoweza kuona imeweza kujiblend vizuri kabisa. Nitamwagia humu katika container yangu na nitaweka humu ili baadaye niweze kuchanganya vizuri ili sukari yote iweze kujichanganya vizuri. Kwa hiyo pia nitakwenda kuweka trip ya pili. Unapoendelea kuangalia channel yangu pendwa ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na baada ya kuweka maembe na nanasi, nitakwenda kuweka na tikiti. Kama tulivyoweza kusema before, tikiti itasaidia kwenda kublend vizuri juisi yangu. Nitachukua na maziwa kiasi.
Kama nilivyosema, leo hatutakwenda kutumia maji, tutakwenda kutumia maziwa. Na mara baada ya kuweka maziwa, nitakwenda kufunika. Okay, na hii ni trip yangu ya mwisho. Nimeweza kwenda trip 4 kutokana na wingi wa matunda niliyoweza kuwa nayo. Kwa hiyo nitakwenda kufunua blender yangu na nitakwenda kumwagia katika container langu. Kama unavyoweza kuona juisi yangu ni nzito. Kwa hatua itakayofuata nitakwenda kuchanganya vizuri kabisa kwa kutumia kijiko changu. Na juisi yangu of course ni nzito sana. Na unapoendelea kuangalia channel yangu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mara baada ya kuweza kuchuja juisi yangu na kuweza kuweka katika jagi, of course leo Nyau Kitchen ina furaha kubwa sana kwa sababu tumeweza kutembelewa na moja kati ya mshabiki wangu mpendwa sana. Sasa nitaweza kumkaribisha of course aweze kujitambulisha. Of course, karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Hans Novatus Kameus. Mimi ni mfanyabiashara lakini najishughulisha na kazi ya umeme.
Okay, of course Hans, karibu sana, na najua leo ni siku yako ya furaha kubwa sana kwa sababu mara nyingi ulikuwa ukicomment kwamba unawish ufike direct eneo la tukio. Sasa naomba uweze kutuelezea umewezaje kuona training ukiwa live. Karibu.
Asante. Nishawahi kufika, siko mara ya kwanza sasa hivi, niko mara kama ya tatu hivi. Nishawahi kufika hapa, ninashukuru kufika hapa. Hata leo kwa kuja kwangu hapa nashukuru sana.
Okay, sasa mimi nitaweza kukaribisha kwa sababu tumeweza kuwa pamoja toka mwanzo wa pilika pilika za juisi yetu. Nitakwenda kukukaribisha uweze kuonja, at least uweze kuambia washabiki wengine ambao wanatamani kuweza kufika kwa Nyau Kitchen direct uweze kuwashawishi au utawaambia nini kuhusu testi ya juisi hiyo.
Asante.
Karibu of course uonje na uweze kuambia washabiki.
Asante. Kwa kweli ni nzuri sana, nimefurahi sana.
Okay, asante sana Hans, asante pia kwa kuweza kutembelea Nyau Kitchen. Of course kwa wale ambao mnaendelea kutuangalia kupitia YouTube yetu channel, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, na Nyau Kitchen inakukaribisha wakati wowote.